Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Lakini kwenye ushindani wa timu ya kanda hii yote. Sasa hivi unajua Simba Afrika inajulikana sana, yaani ukiongelea mpira Tanzania, jambo la kwanza mtu anataja ni Simba, unaelewa? Na tumeshafanya tathmini pia kwamba hii fikra ya kwamba wenzetu wana washabiki wengi na kadhalika, hiyo fikra, unajua sisi tumefanya utafiti. Unajua ukiona kwenye American elections kuna watu ambao wanaenda kufanya projections kwamba bana huyu atashinda kwa asilimia ngapi kwenye mkoa gani na kadhalika na kadhalika, na sisi tumewatumia wataalamu. Niwaambie kwamba leo kati ya watu 10, 7 ni Simba. Lakini vizuri zaidi kizazi kijacho ambacho kinakuja, mi naona kwamba hiyo asilimia itazidi. Kwa hivyo haya mambo ni asiri, unajua tukiyataja, unajua manake, unajua hii ni vita. Kwa hiyo tunaanza kuingiliwa tena na timu ya AS Vita au timu ya Esperance au timu zingine. Kwa hivyo hii inafanyika kwa very very tight committee ya watu watatu wanne ambao wanahangaika na hao wachezaji na kocha. Kwa hivyo hiyo sitaweza kujibu bosi wangu, nisamehe sana.
Labda niongeze hapo hapo kwamba umeshindwa kutaja majina, labda kocha amependekeza wachezaji wangapi, lakini swali lingine, mkataba mpya ambao kwamba amesaini Chama, gharama yake ni shilingi ngapi? Kwa sababu upande wa pili wanataka kumpa milioni 500.
Milioni 500. Unajua hiyo pia, unajua sisi kuna kitu ambacho kinaitwa NDA, non disclosure. Maanake mimi na sign kama Simba a non disclosure form kwamba bana mimi sinta disclose contract yake, na yeye ana sign contract ya non disclosure kwamba yeye hata share. Kwa nini hapa mtu akifanya kosa mimi nikitaja, mi kesho Chama anaweza kunipeleka, yani anaweza kupeleka Simba mahakamani. Kwa hivyo hiyo tumesign naye, kwa hivyo hatuwezi kutamka shilingi ngapi tumemlipa na kadhalika.
Upande wa wachezaji ambao kwamba wamependekeza mwalimu wangapi?
Mimi naona nimejibu hilo.
Nadhani naitwa Priva kutoka Channel 10. Swali langu ni kuhusiana na academy, kwa maana soka la vijana. Umezungumzia baada ya Fraga kuumia mnahitaji kusajili. Klabu ya Simba mmekuwa mkitegemea zaidi kwenye kusajili katika kikosi chenu, na vilabu vingi vilivyoendelea nyakati kama hizi, anapoumia mchezaji mara nyingi wanakwenda kwenye academy. Uliwahi kuzungumzia swala la academy kwa sababu uliamini kwamba hawa unaowasajili wakati fulani wanakuwa hawadeliver. Mpaka sasa mchakato ama mkakati mzima wa academy yenu imefikia wapi? Lakini pia natamani kujua wewe kama Mo, academy yako itakuja na upekee gani ambao Tanzania haupo na una matarajio gani? Unaweza ukatoa time frame kwamba baada ya muda gani mtafikia hapo?
Unajua kwanza, unajua tatizo kwenye Simba